Alqismu athani min qismai al-ghuraba, kigawanyo cha pili katika vigawanyo viwili vya wageni. Alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu, ni wale ambao wanayatengeneza yale walioyaharibu watu. Annasu idha fasadu dina, watu wanapokuwa wanaharibu dini kwa kuleta mambo ya bid'a na kuleta itikadi isiyokuwa sawa sawa na kuleta mielekeo isiyokuwa ya sawa sawa, fahum yuslihuna ma afsaduhu, hawa wageni wanakuwa wanayatengeneza yale ambayo watu wameyaharibu. Qala Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, amesema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu Kashful Kurba, anasema al-ghuraba'u qisman, wageni wamegawanyika katika mafungu mawili. Ahaduhuma, fungu la kwanza, man yuslihu nafsahu inda fasadi nnas, ni lile kundi ambalo linatengeneza nafsi yake pale watu wanapokuwa wanaharibika. Watu wanapokuwa wanaharibika kitauhid, wakawa ni washirikina, wao wanakuwa wanategemaa kitauhid, wakawa ni wenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kiibada. Watu wanapokuwa wanaharibika kimaasi, wao wanakuwa wanategemaa kitwaa. Watu wanapokuwa wanaharibika kibidaa, wao wanakuwa wanategemaa kisunna. Watu wanapokuwa wanaharibika na kuwa na fikra isiyokuwa sawa sawa katika dini, wao wanategemaa na kuwa sawa sawa katika misimamo ya dini kama vile ambavyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wathani, na kigawanyo cha pili, man yuslihu ma afsada an-nas, ni lile kundi ambalo linatengeneza yale yaliyoharibiwa na watu. Watu wanapokuona haribu mambo ya dini, wao wanakuja na kutengeneza. Wa huwa a'la al-qismain, na hili kundi la pili hii ndio kundi la juu katika haya makundi mawili. Wa huwa afdaluhuma, na hili kundi la pili ndio bora zaidi, kwa sababu pamoja na kwamba wenyewe wanajitahidi kuwa hivyo, lakini wanafanya kazi ya kueneza haki kwa watu wengine na kuwatengeneza watu wengine ambao wameharibika. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Hii ni kuonyesha kwamba wale ambao wanakuwa wanafanya kazi ya kusimamia dini kwa kuwafundisha watu na kuelekeza watu, hawa daraja lao ni la juu zaidi kuliko wale ambao wanakuwa wanafanya ibada na kutosheka kwa wao peke yao katika nafsi zao, kwa sababu manufaa yao yanakuwa ni kasra kwa wao, yanakuwa ni yenye kufupika kwa wao. Lakini hao wengine wanasimama vizuri wenyewe, lakini wanakuwa wanaongoza watu wengine katika dini ya sawasawa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, waja wa Allah, kinachotakikana kwetu sisi, jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba nafsi zetu tunaziweka katika dini ya sawasawa, tunasimamisha katika yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya sawasawa. Tunahakikisha kwamba nafsi zetu ni zenye kusimama na kuwa na mwelekeo wa usawa kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafikisha hii dini kwa watu. Lakini kwa wale ambao watakao na nafasi wakawa na ujuzi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wao pia wafanye kazi ya kuwafundisha watu wengine hii dini, vile vile kuwafahamisha watu wengine hii dini, kwa sababu dini ya sawa sawa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam imefichikana kwa watu waliokuwa wengi. Kwa hiyo wale wanaojua wahakikishe kwamba wanasimama katika hali ya usawasawa kwenye kuwalingania watu wengine na kuwafundisha watu wengine hii dini, ili kusudi wote kwa ujumla wawe ni wenye kupata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.